Kabisa Cawabe, Matole, Sports One pamoja na Galaxy. Mko poa eh?
Tuko poa.
Leo kwa nini mmeamka leo siku ya mechi afu ndo mnafanya mahojiano? Mna habari nyingine sio hiyo eh?
Pengine leo kuna
Hapo lazima hapo kumsimanga hapo kocha wa Yanga Ramovic, najua tu story zenu. Karibuni sana bwana.
Asante.
Yeah.
Tuanze hapa. Young Africans wameachana na kocha wao Sead Ramovic, na Young Africans wanakuwa msimu huu wa 2024 2025 wanatumia makocha watatu kwenye kikosi chao. Hii imekaa kaaje Young Africans?
Sorry. Sauti utaipata vizuri bila kujisikilizisha.
Okay. Naondoka.
Au nyingi mno.
Ziko nyingi.
Uliza swali alafu ukigandisha tuna flow. Uliza sasa, chukua sasa, uliza kwanza.
Haya.
Au tuziweke hitu hapa, zikae hapa hivi.
Au zikae
Ngoja sikia hapa hapa tunaondoka. Hapa hapa tunaondoka.
hapo kupata urahisi, hiyo ya Galaxy weke pale.
Na hata kwangu pia. Hata kwangu watu tuweke kwenye phone hapa inyanyukie hapa.
Sasa maswali yatakuwa ya
Taarifa ambayo Young Africans wameachana na kocha wake Sead Ramovic. Young Africans kwenye msimu huu wanatumia zaidi ya makocha wawili msimu wa 2024 2025, na watu walishangazwa sana na maamuzi haya ya Young Africans. Young Africans wamefikia level hiyo sasa, just in case, na kama Young Africans wameachana na kocha wake, pengine kwa msimu huu kidogo kuna ugumu wa Young Africans kutetea ubingwa wao.
Nataka niishi kwenye maisha ambayo tulionayo ya kiuhalisia kabla ya kuigusa Young Africans. Yanga wanaamini wao sasa hivi ni wakubwa. Yanga wanaamini tena sio timu tu kongwe, ni timu bingwa na timu bora. Wao wanaamini hivyo. Lakini ukienda kwenye uhalisia ni klabu ambayo ndani ya mipaka ya Tanzania, kwa miaka mitatu na imekuwa ina dominate soka letu kwenye uchezaji wao, kuweza kumudu hizi timu kubwa wenzao, kubeba ubingwa mara tatu mfululizo kwenye makombe yote matatu ya ndani kwa maana ya ngao za jamii. Katika miaka minne wamebeba mara tatu, kuna moja ya Tanga ndo walikosa dhidi ya Simba, lakini wamebeba FA zote tatu, wamebeba ligi, wamekuwa wanafanya vyema kwelikweli hata kwenye matokeo yao. Lakini ukienda kwenye nyanja za kimataifa, Yanga imetoka kwenye kufika fainali za kombe la shirikisho, ikatoka hapo ikaishia robo fainali, na mwaka huu imedrop imeishia hatua ya makundi. Lakini nataka nirejee sasa kwenye mfano hai. Mara nyingi klabu ikishafika kwenye level ya kubeba makombe na mafanikio, haiamini katika kutengeneza wala kusubiri. Kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi, wachezaji kuwa na imani ya ubingwa pamoja na mashabiki au wadau wa klabu hiyo husika. Haya tumeona barani Ulaya mara nyingi. Real Madrid wamefanya hivyo, AC Milan wanafanya hivyo, tumeona Al Ahly wanafanya hivyo, tumeona Liverpool walau waliganda kipindi cha Jurgen Klopp, waliamua kuanza upya, lakini Manchester United wanahaha kila kukicha. Lakini tunaonaje kuhusiana na Chelsea? Chelsea wamekuwa week in week out makocha lukuki. Lengo ni kuamini kwamba wao ni timu bingwa na timu bora. Nadhani unaona hiyo mentality inakuwa inatesa, na ukiamini kwamba ile cream ya wachezaji wako bora bado unayo, kwa nini upati mafanikio? Kwa cha kwanza akili yako inakupeleka kwenye benchi la ufundi, cha kwanza. Na of course Dar es Salaam Yanga Afrika waliteteleka kwenye kupata matokeo, wakamwachia Gamondi, wakampata Ramovic, akaanza kuonesha kuna pahala anawapeleka. Lakini sasa je, Ramovic alivyokuja kabla ya haya yaliyotokea, kuna mtu aliamini kwamba wana makubaliano tofauti na haya ambayo tumeyaona? Hapana. Kumbe tayari Ramovic alivyokuja alikuwa ashakubaliana kwamba ni kocha wa muda mfupi, kwa sababu tayari alishakuwa approached na hiyo klabu ambayo anataka kuelekea. Ofa zilikuwepo awali, lakini kwa wakati Yanga walikuwa wanahitaji sana mwalimu wakati wanaachana na Gamondi, ilikuwa ni sio rahisi kuweza kuiacha tu klabu katika hali ile. Imepoteza michezo miwili ya klabu bingwa, lakini wana matumaini wangeweza kufuzu kwenye hatua za makundi, sababu kulikuwa na michezo minne, ungeshinda tu mitatu na sare moja, wazungu wangeonana. Lakini bahati mbaya walipata ushindi mbili, sare moja, badala ya ushindi tatu, sare moja. Umeona tofauti hiyo eh? Kwa hiyo kulikuwa una ulazima wa kumfunga MC Alger Benjamin Stadium ili waweze kuqualify. Kwa hiyo imani walikuwa nayo kwa sababu cream ya nyota walikuwa nao. Na of course msimu huu wamefanya sajili zao kwa kuongeza wachezaji kwa tija ya kuboresha kikosi chao kwenye kuelekea klabu bingwa zaidi. Waliongezeka Dube, lakini kama si Dube tu, aliongezeka Clatous Chota Chama, namba zake zinajulikana ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Sijui umeelewa vizuri. So Walikuwa na kila sababu ya kubadilisha makocha. Kocha amepata ofa, walikuwa washakubaliana, kaingia huyu, haikuwa mpango wao kwamba kuja kocha huyu, lakini walikuwa wanajua kuna siku Ramovic ataondoka. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni sawa, cha msingi tu mashabiki, wadau na wanachama wa Yanga waelewe kwamba kikosi chao kimesumbuliwa. Kikosi chao kimesumbuliwa, wachezaji wamekuwa disturbed kweli kweli, kwa sababu makocha watatu tofauti, mifumo mitatu tofauti.
Kimesumbuliwa.
Gamondi anavyo mifumo yake inajulikana kama ina unabi, lakini wanacheza kwa kasi kidogo na kukaa juu zaidi, sawa eh? Lakini alivyokuja Ramovic wanacheza kwa kasi kubwa zaidi, wanaenda mbele, hawakai na mpira muda mrefu zaidi na wanahitaji magoli mengi zaidi, si ndio? Kwa haraka we got. Lakini Hamdi, si ndio? Hamdi tofauti, yeye ana unabi kidogo, ana ugamondi kidogo. Kwa hiyo manake yes, sasa tayari hiki kikosi cha Yanga kilichotengenezwa na Nabi, akaja Gamondi.
Kachanganya changanya.
Kwa hiyo inawezekana wachezaji wa Yanga kama kina Chama wale ambao hawakuwepo kwa Nabi na Gamondi, lakini anaweza akanufaika. No, na Gamondi alianza naye Chama, lakini hakukaa naye muda mrefu, ila naamini kwa aina ya nyota wa Yanga watanufaika na huyu kocha, kwa sababu kikosi cha Yanga kilitengenezwa na Nabi. Kwa aina ya wachezaji wao sio wa mibio twende twende, ni wachezaji wenye kasi yes, lakini wanacheza kwa kupasiana sana. Kwa hiyo naamini kwa kocha huyu, kama watakubali wanachama kuwa wavumilivu, anaweza akawa tija kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Namba zake of Africa tayari kwa namba za kwake ni kubwa zaidi kuliko Ramovic, kuliko Gamondi kwa Afrika. Bingwa wa Algeria huyu. Maana yake namba zake ni kubwa. Huyu amecheza finali ya CAF Champions League. Maana yake namba zake ni kubwa. Gamondi amecheza CAF Champions League finali.
Hajacheza.
Nabi amecheza.
Yaani Nabi hajacheza.
Na huyu naniliu Ramovic ndo kabisa maskini ya Mungu, hata makundi hayajui.
Bado ndo kabisa bado.
So nadhani umeona ni mchezaji kocha wa aina gani. Alikuwa ni zamani, mimi naamini kwenye class. Nyota waliowepo Yanga wa kisasa. Kwa kama ana mifumo mizuri ata implement, amefanya homework yake na uamini, kwa sababu huwezi kuchukua kazi hivi hivi na Yanga watakuwa wamejiridhisha. Of course ni kocha ambaye kashakaa mwezi mzima hapa Tanzania, kwa kashajua ligi yetu ikoje walau kwa kiasi. Baadhi ya nyota wa Yanga atakuwa amejiridhisha, na faida ambayo waliopo nayo Yanga katika benchi lao la ufundi wana technical director ambaye ni Molin, ambaye anaifahamu Yanga, anafahamu ligi ya Tanzania, yupo tuko naye hapa Tanzania almost mwaka unaenda wanne watatu sasa. Kwa hiyo nadhani atakuwa amefanya study ya maana, ripoti ile itakuwepo ya Ramovic, Gamondi ipo, nyota ndo wale wale kina, of course ukianzia nyuma Diarra, Baka, Daniel, Dickson Job, ukija Bakari Nondo Mwamnyeto wa Ucho, ukienda kwa Mudathiri Yahya Abbas, ukienda kwa kina Aziz Ki, ukienda kwa kina Mzize, Faridi Musa na wengineo, wengi walianzia kuanzia Nabi. Wana faida hiyo kwamba nyota wengi wanafahamiana, nyota wengi wapo hapa hapa na wachezaji ambao wana uwezo kukaa na mpira muda mrefu. So to me naamini kuna kitu atawaongezea, lakini wachezaji na wadau wa soka na mashabiki wanapaswa kuwa na uvumilivu of course, yeah.
Wachezaji hawawezi kwenda kuathirika. Wachezaji kama wachezaji.
Ndio maana nimesema wamekuwa disturbed. Direct nimekuambia lazima hata alivyoingia Ramovic ndio maana wali struggle kiduchu, baadaye wakakopi, si ndio? So ku struggle yes, lazima, kwa sababu wamesumbuliwa. Una mifumo ya Gamondi ndani hapo hapo hujakaa vizuri, kaja Ramovic, miezi miwili imeisha, kaja na kuja mwingine. So lazima wa disturbed kwa sababu mifumo inatofautiana, lakini watanufaika kwa sababu nyota hawa wana muda mrefu pamoja. Hapa naeleweka.
Wamecheza pamoja.
Yes, wale ambao walikuwa sio wanabi au kina Pacome, kina Maxi tayari walinufaika na nani? Walinufaika na Gamondi. Kwa hiyo waliwakuta hao wenzao tayari wana chemistry, wao waka chip in tayari. Aliyeongezeka msimu huu nani? Labda dirisha dogo ni huyu labda Jonathan ambaye bado hajaingia kwenye kikosi direct. So to me wanaweza kama, kwa sababu ni professional, tunawadai tuone wamesumbuliwa, lakini tunaamini Yanga wana kikosi bora, watuoneshe sasa, ndo muda wao huu ku step up.
Pengine hapo hapo tukija kwa Singida Black Star na wenyewe wakatoa tamko kuhusiana na kocha wao. Wasema Young Africans hawajafuata utaratibu, na Young Africans kama imekuwa desturi yao hivi, tumeona kwa KMC walilalamika, na pia sasa hivi tunaona kwa Singida Black Star kana kwamba watu wanalalamika, lakini inaishia juu juu. Hii kwa Koi imekakaje Justin?
Ulimwenguni kote tusikae kwenye kwa sababu tu Simba na Yanga. Alafu mi mentality ya Usimba na Yanga mimi naomba tuiue. Duniani kote kuna klabu ambazo zipo kwa ajili ya national team. Yaani wewe utafanya unavyofanya, feeder club lazima ziwepo kwenye nchi. Yaani Bayern Munich anawachuaga Dortmund anavyotaka.
Sio tu yani mpaka nyota wao Lewandowski akimtaka nani, kimtaka nani, yani wanabeba wanavyotaka.
Anavyotaka yenyewe.
Yani lazima kuwe na feeders club zile kwa ajili ya kulisha timu kubwa inayosaidia. Kwa hiyo Yanga na Simba zitanufaika sana na hizi klabu za Tanzania, sio tu kwa wachezaji, hadi hao makocha, hadi rais. Mbona Simba wenyewe wamechukuliwa mpaka msemaji wao?
Simba
Kwani Haji Manara alifukuzwa Simba? Tukumbushane hapa.
akufukuzwa.
Alifukuzwa?
Akufukuzwa Simba.
Alitoka Simba, si ndio?
Yeah.
Akaenda kuwa msemaji wa wapi?
Upande wa pili.
Alitoka CEO Senzo akaenda kuwa msemaji wa, akaenda kuwa CEO wa nani? Tunaongelea kocha. Watu wamechukua mshawishi anayejaza uwanja, wamemchukua CEO anayeendesha ile structure ya club, kwa sababu timu ya kwanza kwetu hapa kuingia kwenye mfumo wa kisasa ni Simba. Senzo ameshiriki sana kuiweka Simba vile ilivyokaa. Watu tusidanganyane, yani hata kama hayupo lakini tukae kwenye uhalisia. Senzo ni bora. Lakini walimchukua Yanga. Kwa kwangu mimi huyu kutoka hapa kwenda hapa, wanaobakiaga loyo ni mashabiki tu. Hao wengine kwenye professional huku kocha sijui kiongozi, msemaji, tubaki kwenye taaluma, tukue sasa. Tukue tutoke huko. Utaratibu haukufuatwa, lakini tayari tunaambiwa wameshamalizana.
Nishamalizana.
Mimi kidogo hata sielewi, naona kama vile kuna Beka na Bakari, naona Ramadhani na Rama Ramso, naona kuna Duli Abduli na Dula, yani hata sielewi elewi, yani mimi siwaelewa, situzingue. Alafu utaratibu haufatikaniki kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kama hawajafuata utaratibu waende kwenye mamlaka, TFF ipo na bodi ya ligi, wakashtakiane huko, itoke statement, waandike statement kama walivyoandika baada ya kutoka bodi ya ligi. Lakini kutushtakia sisi Insta, si tufanye nini? Yaani wewe ufanye nini wewe? Au huyo Matole, huyo Cawabe, wewe mtafanya nini? Yaani nyinyi mnafanya nini?
Hawezi kama propaganda tu hivi.
Ni kweli labda wana mamlaka, wana haki ya kusema utaratibu wa kufuatwa. Wewe au mtazamaji mwenzangu hapa na mdau wa soka, wewe utafanya nini? Tayari tunaambiwa wamemalizana. Hizi story hizi, Awesu Awesu anatoka KMC, kulitokea mambo mengi, Kagoma naye ilitokeaga mambo mengi. Yako wapi?
Zinaishia juu juu.
Iziko wapi? Faisal wenyewe watu walimchukua Yanga hapo hapo. Yaani jambo likishakuwa limekuwa, tupunguze hadithi, tuboreshe na kuamini kwamba tunataka tukae kwenye misingi iliyo thabiti. Na hao Yanga na Simba wananufaika yes na hizi klabu kwa sababu ya uchumi wao na ushawishi wa ukubwa wa klabu zao, lakini basi wafuate utaratibu kama kweli kuna kuwa na tabia ya kutokufuata nini utaratibu, ili tukae kwenye misingi iliyo sawa. Lakini kutushtakia mitandaoni, mimi usionagi tija yoyote. Ninachoongelea hapa mimi ni kwenda mitandaoni
Hamna solution yoyote inapatikana.
kuishauri Yanga ifuate utaratibu, ama I agree. Simba wafuate, Azam wafuate na wengine wote. Kinachokiongelea hapa ni hivi. Lawi akaondoka Ubelgiji akarudi yuko Coastal Union. Na hiyo. Yaani hakuna mwenye afadhali katika hawa.
Lazima zinaishia juu juu.
Tusidanganyane, wote ni wale wale, baba moya mama moya. Kuna kipindi Juma Mgunda alikuwa kocha Coastal, kidogo akafukuzwa Simba kocha, Juma Mgunda Coastal, jioni katambulishwa Simba caretaker. Yaani Coastal wanamshikia kocha Simba. Kwani haya ya jana haya Mwambusi kutoka huko Mbeya sijui wapi kuja Yanga, si haya kila siku week in week out. Wale wale. Narudia tena, A na B majibu ni C. A na B majibu yote sahihi. Sema tu huyu likimkuta huyu tutamsema huyu, likimkuta huyu tutamsema huyu. Hawa ni wale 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 wale.
Ila huyu kazidi, watu wanasema
Mwaka huu tulivyouanza huu, klabu ya Simba ndio iongoza kwa migogoro na wachezaji wa kibongo watano. Awesu Awesu, Lawi, Kibu Dennis. Yaani kulikuwa na changamoto kweli kweli ndani. Sio wachezaji wa kimataifa, ndani tu hao nimekutajia watatu tu kwa haraka. Vipi kuhusiana na huyu aliyekuwa beki leo Israel Mwenda? Umesahau na Simba. Yaani mwaka huu wachezaji wa bongo tu hao. Yule si Faisal alikuwa amewasumbua.
amewasumbua.
Huku kuna wanne nimekutajia au nimedanganya jamani hapo ndugu mtazamaji? Vipi kuhusiana na Kagoma? Au umejisahau?
Nakumbuka
Yote haya, wote nimekwambia wachezaji wangapi? Watano wa kibongo. Kibu Dennis kulikuwa na utata. Hatuelewi hili, hatuelewi hili. Akagoma akaenda Marekani huko. Sawa, kachelewa kuingia kambini. Tusijisahau. Vipi kuhusu Lawi? Vipi Aishi Manula hapa juzi kati karudishwa airport? John Bocco alivyoondoka ni sawa? Yaani nani ana afadhali kwenye hawa? Tunataka tudanganyane tu kwa sababu mtu sasa hivi anaongoza ligi. Alafu hizi klabu, Yanga akiwa kwenye mafanikio makosa ya Yanga hayaonekani. Yanga akiwa top hayaonekani, tunamsema Simba.
makosa yanaonekana.
Saa hii Simba yuko juu, tunaangalia makosa ya Yanga. Tusiwe watumwa.
Tukae kwenye misingi, tukae kwenye uhalisia, tutoke kwenye hisia. Narudia tena, wachezaji hawa watano, Kagoma kulikuwa na utata, Awesu Awesu utata, na matamshi ya KMC na waandishi wa habari, wanasheria, mahakamani, mkurugenzi pale manispaa Kinondoni alitamka maneno. Hujui?
Najua.
Lawi hatukupewa, imetambulishwa kabisa, Simba katambulishwa. Alafu baada hapo akachezea wapi? Anachezea klabu gani?
Kosi.
Wapi ni wapi? Wapi ni wapi? Lipi liliwahi kuwa sawa? Wote wale wale.
Pengine kesi hii kutokana labda na manake mara kadhaa hivi hivi vilabu vikipitia kwenye hizi changamoto hatusikii tamko lolote kutoka kwenye bodi ya ligi. Au ndo maana wanaona
Narudia tena. Ndio maana mimi sitaki maneno ya PDF ya kwenye mitandao. Ukiona bodi ya ligi hajatoa tamko, hawajamwadhibu mtu, maana utaratibu umefuatwa bro. Wewe mbona unielewi? Kuja Insta sisi ufanye nini? Yaani wewe ukiambiwa Lawi wetu sio wetu, wewe unaweza kufanya nini?
sio kufanya chochote kile.
Yaani wewe niambieni, kutusumbua tu. Kama hapa hapo usumbufu tuna discuss nini hapa? Hawajafuata utaratibu eh? Kwa kocha yuko wapi? Na kwenye CV pale Singida haijaandikwa. Wewe uogopi? Hivi Yanga ana kiburi cha aina gani? Kiburi cha aina gani hata kwenye ile CV pale hajawekwa? Kulikuwa na mkataba kweli kati ya huyu kocha na Singida?
Pale na mimi nilikuwa najiuliza maswali sana.
Yaani kocha alikubali vipi kufutiwa ile timu? Kwa sababu kocha unapomwajiri lazima mkubaliane kwamba bwana, mimi misingi yangu ni hii, napita humu. Yule kocha sio mjinga, kocha mwenye uraia wa Ufaransa na timu na Algeria, si ndio? Anakubali vipi aondolewe Singida pale kwenye CV yake? Yaani Yanga wanawadharau kiasi hicho Singida? Hapana. Kocha amekubali kufutiwa kwamba hajapita Singida kwa mwezi mmoja? Hapana. Januari 4 sijui 3 ndo alitoa Singida. Leo ndani ya mwezi tu siku 30 yuko Dar es Salaam Yanga Afrika. Na nashindwa kuelewa hivi kidogo. Yaani mimi binafsi sielewi. Kwa hiyo sina afadhali ya mmoja. Ni kwamba tu vinatofautiana vipindi. Kinachoongelewa hapa zaidi ni kwa sababu ishu ya Singida na Yanga imekuwa inajirudia mara kwa mara. Feisal Salum Fei Abdallah kuingia Yanga kulikuwa na namna hii, sio leo sio jana. Wachezaji, baadhi ya vitu zimekuwa hizi in and outs nyingi sana. Yes, hiyo ndo maana na hapo naweza nikasupport kwamba ushirika wa hivyo haitakiwi watu ambao mnagombania ligi. Hapo naweza kukaa kwamba ushirika wa design hiyo, kwa sababu sidhani kama Simba wangeweza kumchukua kocha kiurahisi hivyo, au labda Azam. Huo urahisi ambao Yanga wanaopata kwa Singida, nadhani huo ndo kitu cha kuongelea hapa. Lakini kuhusiana na skendo hizo za huyu kamnyang'anya huyu, narudia tena, wachezaji watano Simba msimu huu tumezungumza hapa miezi mitatu. Kibu Denis tumemsubiri miezi hiyo miwili. Vipi kuhusiana na Israel Mwenda kwenda Singida na Singida alivyoondoka, unakumbuka aliondokaje? Hakugombana Israel Mwenda na Singida?
Nakumbuka waligombana.
Haya, vipi kuhusiana na Lawi hajatambulishwa Simba?
Nimtambulisha.
Haya, vipi kuhusiana na Kagoma na Simba kukuwa na utata na Yanga?
Kuna utata.
Sasa hem niambie lipi jipya? Yaani unajua nyinyi mnajisahau. Yaani why you guys mnasahau vitu vyote? Hawa wachezaji sasa hivi wako uwanjani. Awesu Awesu tegemeo, Kagoma tegemeo, Kibu Denis tegemeo, Israel Mwenda yuko Yanga. Hebu ona maajabu hayo. Eh? Kagoma kikosi cha kwanza Simba piga ua. Na wanawasaidia mpaka klabu bingwa, alipiga pinpoint ile akapiga Kibu Denis. Tena muungana hao, migogoro miwili imewapeleka Simba robo finali.
Imeungana.
Migogoro hii miwili ya wabongo.
Ni
Kwa hivi vitu sio vya jana wala leo. Sema tu, narudia tena, na agree kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Singida na Yanga hayana afya kwenye ligi yetu.
kiaje hapo?
Klabu kuwa partnership alafu zinakuwa wazi wakati nyinyi ni washindani, it doesn't make sense kwangu mimi. Kwa sababu kumekuwa na urahisi wa Yanga kufanya chochote Singida au Singida kufanya chochote Yanga. Hiyo haipingiki. Na kuambiwa kwamba Singida ipo chini ya Mwigulu wakati Mwigulu ni mdau wa wazi wa Yanga, kila siku tunaona, na hata huwa anashauri wazi kabisa kwamba mi Yanga 1 2 3. So mimi nachoongelea ni hiyo tu, afya.
Kwamba kwa sababu ni washindani wa ligi moja, haitakiwi kuwa na urahisi wa hivyo kupeana resources, vitu kama hivyo kwenye klabu hizi mbili tofauti. Yes.
Pengine Justin Kessy, tumalize na hili, tuje hapa tuangalie safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Imeonekana kuwa na makali sana, na kuja kumzungumzia Elie Mpanzu na kuja kumzungumzia Kibu Denis Prosper na Ateba, kama kuna combination tayari ulishaitengeneza hivi na unaiona ile combination inaenda kuwasaidia Simba Sport Club kwa namna gani?
Kwanza nitoe sifa kwa benchi la ufundi, tusiangalie tu hao wachezaji. Simba ina wachezaji ambao mashabiki wenyewe mpaka leo wanatamani wawaone uwanjani. Wa kwanza ni Fernandes Mavambo. Kuna mtu ananipinga hilo? Wewe unayenitazama wewe mshabiki haswa, kama unafahamu soka na unaifahamu Simba, kuna mtu alitaraji kuto kumuona Mavambo anaanza Simba? Kuna mtu alikuwa anapenda kumuona Ngoma msimu huu anaanza kikosi cha kwanza? Maana unajua tunajisahau. Yaani mimi nawakumbusha, nilimuongelea Ngoma mkanitukana wote, zezeta, mvivu, mchezaji gani yuko slow, mzee. Leo Ngoma ndio captain msaidizi wa Simba. Ngoma anaituliza Simba hivi, anamfanya Kagoma ana shine namna hii, double pivot ile. Simba wacheza double pivot. Kuna midfield mbili za chini, Kagoma na Ngoma. Juu yao kuna watu watatu, Wembe, Mpanzu Elie, sawa. Kuna Jean Charles Ahoua, MVP, former MVP wa Ivory Coast. Lakini kuna Kibu Denga, Kibu De, Kibu Da. Goli ana lakini moto wake soma siara. Mara mwisho kufunga lini kwenye ligi? Class. Bado mnaendelea kutujadiliane kuhusu class hapa na namba zenu. Kuna wachezaji huko na assist 4 wana magoli. Kwa sababu Awesu Awesu kwenye ligi ana assist zisizopungua 3, kama nakosea 2, na ana magoli yasiyopungua 2. Awesu Awesu kamzidi Kibu Denis magoli. Kwa nini aanzi? Nyi wazee wa namba. Afungi jela. Kibu Denis amefunga goli ligi kwenye ligi yetu. Ana siku zaidi ya 400.
Hajafumania.
Ana siku zaidi ya 400. Mara ya mwisho Novemba 5, 2023. Msijisahaulishe. 2023 Novemba 5. Lini kwenye ligi kafunga? Bado mnajadiliana huko nyuma, nyuma ya kamera. Mmepata jibu? Kibu Denis mara ya mwisho lini kufunga kwenye ligi?
Muda umepita.
Lakini contribution yake ndani ya uwanja Hatari.
kubwa sana.
Yaani tunasema Kibu Denis hatari, wote tunaongea tunakubaliana hatari eh? Anafunga afungi? Kufunga sio njia sahihi. Fadlu hataki hicho kwa Kibu Denis kwa sasa. Yes, numbers don't lie, we agree kabisa 100%. Lakini fomu yake, contribution yake kwa wenzie, jinsi anavyo kashikashi zake, vipi kwenye klabu bingwa anavyopeleka moto.
Klabu bingwa na goli 3.
Anapanza kapaa huyo, wala. Umeelewa vizuri eh? Yes. Hiyo ndo class. Yaani mtake mstake hapa ndani Kibu Denis ana class. Na ndio maana national team material kapewa uraia na mambo mengine yote yanaendelea na Simba anaanza. Nyie fungeni kina Mashaka we, hamchezi kwa Kibu Denga, Pigudango, Kalo Ngangala. Pale Elia Mpanzu huku Kibu Denga, hapa Jean Charles Ahoua. Class.
Mpanzu ndo kawaka sasa.
Tuliongelea kuhusu uwezo wake, level yake ni Mpanzu mchezaji hatari sana. Amekopi na wenzie, ameshaingia kwenye mfumo, anaisaidia Simba percent. Yaani hapo tunaweka 100 hivi. Simba waendelee kuimarisha, Fadlu anaendelea ku control benchi lake vizuri, anahakikisha wachezaji wanaingia kidogo kidogo. Kuna siku watajipata, hawatakuwa na kikosi bora, watakuwa na timu bora.
Hawatakuwa na
kikosi bora, watakuwa na timu bora.
Sasa hivi ana kikosi bora.
Sasa hivi kikosi kibora amepata zaidi ya michezo mitatu minne mfululizo, wanaanza wachezaji hao na kusemea Kapombe kule, Shabalala hapa, Hamza, Shemaloni Fondo, Kagoma, Ngoma, Jean Charles Ahoua, Kibu Denga, Elia kule juu Ateba. Vipi Ateba na magoli amevuka mangapi sasa hivi?
Magoli 7.
Endeleeni kuhesabu tu. Class. Mbona hafungi? Mbona hafungi? Class. Simba wamempataje? Shilingi ngapi analipwa? Alafu nilikuwa naangalia msimamo wa magoli hapa. Sio jana, sio juzi ile, nikamwambia jamani hapa kuna jambo litatokea hapa, mtashangaa. Ngoja nikuonyeshe kitu ili kwa faida ya mtazamaji. Wote tunaona lakini hatukumbuki. Unaona lakini Hukumbuki.
hawakumbuki.
Hata wewe. Anayeongoza magoli anaitwa Elvis Rupia, ana chuma 8.
Zimeganda kidogo eh? Zimeganda zijaganda?
Zimeganda.
Clement 7.
7.
Jean Charles Ahoua 7. Leonel Ateba 7. Suleiman Mwalimu ameshaondoka 6, kwa huyu tumweke pending. Pacome 6, Prince Dube 5. Yaani Dube na anayeongoza wametofautiana. Rupia yuko wapi? Singida. Huyu Dube tunayemwona hawezi huyu. Ana chuma 5 na amevuka assist 3. Yaani naogopa kama naogopa hivi. Yaani class nyinyi, tuogope class nyinyi. Leo akipiga hat-trick anaongoza ligi yeye na Rupia. Yaani mnaelewa maana class. Kwa sababu hat-trick amepiga ya kwanza yeye kwenye ligi hii. Kwa kusema anaweza kupiga hat-trick lazima tuliongee hilo. Kuna hat-trick nyingine?
Hamna.
Ya kwanza na ya pekee. Hiyo ndo class bro. Ana chuma 5. Hapo tunalalamika tuone kiwango chake. Akiwa nacho
Watu watakimbia.
nyie mna wasiwasi, ameogopi? Hapa ana kiwango kibovu, kazidiwa goli 3 na anayeongoza ligi. Na amemzidi Rupia assist. Yaani contribution ya Dube ni kubwa kuliko ya Rupia.
Pia.
Dube ana create chances. Sio assist tu na kufunga. Ana uwezo wa kuwa kivuli. Alafu wenzie wakawa huru. Ndio maana unaona kwenye hii safu hapa bro, wachezaji wa Simba wako wawili, wa Yanga wako watatu. Umeelewa? Kuna Pacome hapa ana 6 goals, assist sijui 2 3. Aziz Ki ana goli 3. Assist, ngoja niangalie.
Assist 4.
Yes, no. 5. Juzi tulikuwa tunabishana kama nimekosea, ngoja nione hapa samahani. Tutarekebisha, tunajifunza au?
Ya, tunajifunza.
Hatukomoani hapa. Lengo ni kujifunza ligi kuu. Ligi kuu. Ligi kuu assist hizi hapa anaongoza Feisal Salum Feitoto. Sawa? Feisal Salum Feitoto assist 9, Jean Charles Ahoua 5, Aziz Ki 5. Kiwango kimeshuka.
Kiwango kimeshuka, watu wanalalamika sana huko.
Naogopa nyie, sijui nyie hamna woga. Pacome 4. Wachezaji wa Yanga hao kwenye hii chati.
Oh yeah.
Pacome kule yupo 6, huku 4, amecontribute chuma 10.
Goli 10.
Mnaiona hiyo ninachokizungumza hapa eh?
Naiona hiyo.
Na hapo nje kuna Clatous Chota Chama, kuna Max Nzengeli. Hapo ndio moyo wangu unafanya pitu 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 pitu. Ndio maana nikasema Yanga tayari wana timu bora. Simba ana kikosi tayari kakipata bora. Sasa anatakiwa atengeneze timu bora.
Kikosi bora.
Kwamba akicheza Awesu usimkumbuke Ahoua. Akicheza Mavambo akili yako Kibudeni simkumbuke. Akiingia yule namba 6 wao mwingine yule mgeni yule
Kajefa.
Okejepha, Augustine Okejepha, si ndio eh?
Yeah.
Yule akiingia usimkumbuke Ngoma wala Kagoma. Hiyo ndio class na ndio timu bora, sio kikosi bora. Yanga wanafeli maeneo haya, akikosekana Aucho na Baka.
Mawili. Hapo ndo wanafika.
Hey. Famasiara nini? Yaani Aucho alafu inakuwaje? Kazi hiyo inafanyika vipi? Umeelewa hiyo eh?
Nimeelewa.
Hayo mapungufu hayo. Lazima ije class. Basi isifike 100% kwa au 50-50, walau iwe 60 to 40. Akicheza huyu uione kuna mapungufu kidogo sana kwa mbali. Yes.
Pengine tumalize na hili. Kwenda CR Belouizdad, ile ni njia au ni nani sahihi kwa Ramovic? Manake anaenda tena kwenye timu ambayo ina pressure kubwa sana na inataka hususan na mashindano makubwa sana kama CAF Champions League ambao na wenyewe hawajafuzu pia, sasa hivi wanagombania ubingwa ambao walipoteza kwa MC Alger.
CR Belouizdad numbers ziko juu, uchumi wao of course uko juu, na kocha Ramovic akionekana kwa Ujerumani ni kocha kwenye moja kati ya klabu kubwa kwa nchi ile, hata kwake CV yake ni kubwa. Umeelewa, tusidanganyane, level ya ligi ile sio sawa na yetu. Wao ligi yao namba ngapi?
Namba 3.
Algeria, umeelewa eh? Sisi namba 4. Kwa tayari hapo kiranka amepanda. Hapo tunakubaliana eh? Algeria ni washindani kimataifa, sio kitaifa.
Unazungumzia klabu taifa ambalo uhalisia wa Zidane Benzema,
Chimbuko lao.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Mchezaji ashakuwa MVP wa EPL, bingwa wa EPL Mahrez, akiwa na timu kama Leicester City, ogopa amenunuliwa Man City.
Mahrez.
Wewe una uwezo kumtoa mchezaji akawa MVP EPL wewe?
Sisi bado.
Mtu msinchoshe bwana. Algeria je mbali. Hata wewe sasa hivi kama mwandishi wa habari Algeria utakubaki hapa. Mfamasiara ukabaki na Cawabe na jua hili. Algeria ni level ya juu. Nimekwambia ametoka Zinedine Zidane, Hatem Ben Arfa, ametoka Benzema huko Algeria, Mahrez ameshakuwa MVP wa ligi ya EPL. Algeria ni taifa kubwa faa. Unawaweza?
Sisi hatuwawezi.
Sasa wewe utabakiaje hapa? Na fedha yake ni mara tatu mshahara, kutoka milioni 36 kwa mwezi, dola 15,000 mpaka dola 45,000, milioni 110. He, wewe yani abaki hapa kwa kipi? Guys bana, hata mimi nisingebaki.
Wamwache.
Of course, huwezi kubaki. Huwezi kubaki. So kwangu mimi ni mafanikio kwake makubwa.
Okay, shukrani sana.
Mbarikiwe sana Cawabe Sports Point, lakini kuna Matole pamoja na Galaxy.